Tunaanzia jijini Dodoma, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Gwajima kutohudhuria mikutano miwili ya bunge. Kamati ya maadili imependekeza vyombo vya usalama kumchunguza mbunge wa Kawe Josephat Gwajima kutokana na kauli alizokiri kutoa kanisani kwake. Aidha, chama kilichompa tiketi ya kupata ubunge, Chama cha Mapinduzi CCM, kimetakiwa kumwajibisha kwa mujibu wa taratibu zao. Kamati imependekeza Gwajima asihudhurie mikutano miwili ya bunge mfululizo na kudai kuwa Josephat Gwajima ni mjeuri. Kamati ya maadili imetafsiri kitendo cha mbunge wa Kawe Josephat Gwajima kukataa vitu vilivyoandaliwa na kamati, huo ni ujeuri. Gwajima alikataa kutumia kiti na kipaza sauti siku ya kwanza, na siku nyingine alikataa kukaa chini kama alivyoelekezwa. Aidha, alikataa kujibu maswali kadri yalivyoulizwa, bali aling'ang'ania kuwa alizungumza kama kiongozi wa dini. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Kamati ya maadili imetafsiri kitendo cha mbunge wa Kawe Josephat Gwajima kukataa vitu vilivyoandaliwa katika mkutano ni ujeuri. Na tukibaki hapo hapo jijini Dodoma, serikali wote wenye sifa kupatiwa vitambulisho vya taifa kufikia Disemba mwaka 2021. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Hamisi Hamza Chilo amesema Watanzania wote wenye sifa kupata vitambulisho vya taifa watapewa kufikia Disemba 31 mwaka 2021. Ameeleza hayo bungeni Dodoma akijibu swali la mbunge wa viti maalum Saada Mansuri Kaskazini Unguja. Kwa mujibu wa naibu waziri, vitambulisho 800,000 vimetolewa kufikia Agosti 2021. Pia amesema wapo wananchi ambao wanakataa kulaumu serikali lakini bado hawajaenda kuchukua vitambulisho vyao. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Hamisi Hamza Chilo amesema Watanzania wenye sifa ya kupata vitambulisho vya taifa watapewa kufikia Disemba 31 mwaka 2021. Watumishi zaidi ya 4,300 walioondolewa kimakosa warejeshwa kazini. Naibu Waziri Utumishi Utawala Bora Deogratias Ndejembi amesema watumishi 4,380 walioondolewa kwenye orodha ya malipo ya mishahara kimakosa wakati wa uhakiki wa vyeti vya elimu ya watumishi hewa wamerejeshwa kazini. Ameeleza hayo akimjibu mbunge wa Mikumi Dennis Lazaro Londo aliyeuliza idadi ya watumishi waliorejeshwa kazini baada ya kuondolewa kimakosa wakati wa uhakiki wa vyeti feki na watumishi hewa. Amesema idadi hii inajumuisha watendaji wa kata, vijiji na mitaa wapatao 3,114. Pia serikali imetoa msamaha kuwarejesha kazini walioondolewa kwa kukosa sifa za kidato cha 4 ambao hawakudanganya au kugushi vyeti. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Naibu Waziri Utumishi Utawala Bora Deogratias Ndejembi amesema watumishi 4,380 walioondolewa kwenye orodha ya malipo ya mishahara kimakosa wakati wa uhakiki wa vyeti feki wamerudishwa kazini. Na taarifa kutoka Zanzibar, waliopata chanjo ya Sinovac watakiwa kupata chanjo ya J&J. Waziri wa Afya Zanzibar Nasoro Ahmed Mazrui amesema wanaotaka kwenda Hija na wamechoma chanjo ya Sinovac watatakiwa kuchoma tena chanjo ya Johnson and Johnson kwa sababu Saudi Arabia haitambui chanjo ya Sinovac. Sinovac ilianza kutolewa Zanzibar Julai 23 mwaka 2021 kwa kuwa ilikuwa imepitishwa na Shirika la Afya Duniani, lakini Saudi Arabia inazitambua AstraZeneca, Pfizer na Johnson and Johnson. Tanzania bara ilipata dozi 1,050,000 za Johnson and Johnson ambapo 4.5 ilibidi iende Zanzibar. Waziri Mazrui ameomba Waislamu wanaotaka kushiriki umma wapewe kipaumbele. Ni taarifa kutoka mjini Zanzibar. Waziri wa Afya wa Zanzibar Nasoro Ahmed Mazrui amesema wanaotaka kwenda Hija wamechoma chanjo ya Sinovac wanatakiwa kuchoma tena chanjo ya Johnson and Johnson kwa sababu Saudi Arabia haitambui chanjo ya Sinovac. Na taarifa kutoka huko mjini Geita, tetemeko la ardhi la tikisa Geita. Tetemeko la ardhi limeikumba Geita alfajiri ya leo Agosti 31 likiwa na ukubwa wa kipimo cha Richter 4.8. Tetemeko hilo lilidumu kwa sekunde 10. Madhara yoyote yatokanayo na tetemeko bado hayajafahamika rasmi. Ni taarifa kutoka mjini Geita, tetemeko la ardhi la tikisa mji wa Geita. Na katika tanzia, Robert Manumba afariki dunia.
Mkurugenzi mstaafu wa makosa jinai DCI Robert Manumba amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Agosti 31. Manumba alistaafu Novemba mwaka 2013 kama DCI baada ya kufikia umri wa kustaafu kisheria ambao ni miaka 60. Alishika nyadhifa mbalimbali katika jeshi la polisi tangu mwaka 1976 alipokuwa chumba cha kupokea mashtaka. Ni taarifa kutoka katika tanzia, Robert Manumba afariki dunia. Na serikali kutoa kibali cha kuagiza sukari nje ya nchi. Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda amesema atatoa vibali kwa wafanyabiashara waagiza sukari kutoka nje, yuko tayari kuachia uwaziri kuliko kutoa kibali. Profesa Mkenda amesema viwanda vya sukari vya ndani muda mrefu vimeshindwa kupanuka na kuongeza uzalishaji kutokana na wafanyabiashara kuagiza sukari nje ya nchi. Uagizaji holela wa sukari unasababisha ukosefu wa ajira, kodi, wakulima kukosa soko, asema bonde la Kilombero kila mwaka tani 350,000 za miwa hutupwa. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda amesema atatoa kibali cha wafanyabiashara waagiza sukari kutoka nje na yuko tayari kuachia waziri kuliko kutoa kibali. Na ripoti ya ICRC, zaidi ya watu 4400 wafariki hawajulikani walipo. Kamati ya Kimataifa Msalaba Mwekundu ICRC imesema zaidi ya watu 44,000 barani humo hawajulikani walipo na asilimia 45 kati yao ni watoto. Imeelezwa takribani asilimia 82 ya watu hao wanatokea mataifa 7 yanayokabiliwa na mapigano ya silaha. ICRC imesema Nigeria ina zaidi ya nusu ya idadi ambao hawajulikani watu wake walipo. Mataifa mengine yenye idadi kubwa ni Ethiopia, Sudani Kusini, Somalia, Libya, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Kameruni. Ni taarifa kutoka ICRC, zaidi ya watu 44,000 Afrika hawajulikani walipo. Na taarifa kutoka Katavi, watu 9 washikiliwa kwa tuhuma za ujangili. Watu 6 wakiwemo raia wa Burundi wanatuhumiwa kufanya ujangili kwa kukutwa na nyara za serikali ambazo ni meno matatu ya tembo, bunduki, magazini yenye risasi 28. Kamanda wa polisi Benjamin Kuzuga amesema watuhumiwa walikamatwa wiki moja iliyopita eneo la Magogo, kata ya Sitalike, wakiwa wameweka kambi muda ndani ya hifadhi. Ni taarifa kutoka Katavi, watu 9 washikiliwa kwa tuhuma za ujangili. Na taarifa kutoka Njombe, jela maisha kwa kumbaka mtoto wa mwaka mmoja. Stewart Mkongwa mwenye umri wa miaka 33 anahukumiwa kifungo cha maisha jela baada ya kukutwa na hatia ya kumbaka mtoto aliyekuwa na umri wa mwaka mmoja na miezi 7. Stewart alishtakiwa kutenda kosa hilo Julai 26 mwaka 2020. Alikiri kosa hilo kwa kuwa alikuwa na mazoea na mama wa mtoto ambaye alikuwa anakaa naye nyumba moja kama wapangaji. Siku ya tukio mama mtoto alikwenda kuchota maji, naye kijana huyo Steven Mkongwa mwenye umri wa miaka 33 akaweza kufanya kitendo hicho kwa mtoto huyo. Ni taarifa kutoka Njombe, jela maisha kwa kumbaka mtoto wa mwaka mmoja na miezi 7. Na katika michezo na burudani, timu ya El Hilal miamba kutoka kule nchini Misri wamtoa kwa mkopo striker wake Bwalya. Timu ya El Hilal baada ya kubeba kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika imeweza kumtoa striker wake Bwalya huyo kwa mkopo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine,